Bwana, kama kawaida nataka niwaambie Watanzania au sio bwana eh? Yaani hawa mabondia wanaokuja huku wameakanyaga. Yaani kama Muhindi ndo kaoga maji ya upupu. Yaani atawachwa kinoma. Yaani ukiachana na hivyo, Muhindi tunakwambia kabisa yani huku ndo kuna manyuki mwanangu, tutakuua. Yaani wewe angalia babu, angalia. Oya, watu tumevurugwa akili hatuna hata kidogo. Wewe umetuletea maisha na maisha tunayotaka. Muhindi tunakutamani. Yaani Muhindi bora, yaani wewe ufunge safari, wewe mkanda tuachie. Oya, sisi tuna roho mbaya. Oya, roho mbaya ujue. Oya, roho mbaya mwanangu wewe. Oya, angalia ujue. Oya, mimi nataka nikwambie na wewe Mandonga wewe. Oya, huko hamna fara. Oya, huku nakutana na Firauni, hapo utajua kazi ya Firauni ni nani. Oya, tutakuua. Oya, jipangeni, oya, jipangeni, sisi hatuna gabaya. Oya, sisi tunapiga. Sisi hatulembi. Sisi tunapiga kweli. Mimi mwenyewe shabiki hapo mimi mtamu tu. Oya, mkijichanganya tu yani mnakanyaga. Oya, hii Tabora mwanangu, hapo hii Tabora sio ya kitoto. Waulize wote wanaojua Tabora mpaka dunia nzima. Oya, tunawaua.
Mimi mpaka sasa hivi kujiandaa na pambano langu dhidi ya Samir Kumar kutoka India, maandalizi yangu yako vizuri. Nimemwangalia hata naye mwenzangu kwenye mitandao anajinoa. Kwa hiyo mimi pia kumwangalia kwangu na anavyojinoa, lazima nipa hamasa mimi nijinoe zaidi, na nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri zaidi. Yaani sasa hivi mpaka nakuwa namtamani. Yaani nishafanya mazoezi sababu niko kwenye mazoezi ya mwisho kabisa ambayo ishatengenezewa sumu na hamu ya kupigana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nakwambia, yani nawaambia Watanzania na Wanatabora kwa ujumla wasubiri burudani kwa sababu nimeshajiandaa vya kutosha hivi. Yaani kiujumla mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kuanzia kwenye mechi ya Tabora iliyofanyika pale Waziri. Watu waliona nilichokifanya. Nadhani pale mpinzani wangu alipelekwa Kitete. Kwa hiyo mimi nilichomuomba mkuu wa mkoa kwanza, kocha Chamatiku mheshimiwa, pale Kitete pale kuna nafasi. Kwa sababu huyu Muhindi ni mgeni. Mmoja kuja kucheza pia kuja kutembelea. Kwa hiyo hakuna sehemu muhimu atakuja kutembelea kama Kitete pale. Kwa hiyo naomba umwandalie mgeni wangu Kitete pale sehemu kwenda kutembelea. Kwa hiyo mimi Tabora niwaambie kwamba huyu Muhindi akuja kupigwa na mkanda na uacha sana sana hapa tunaenda kumtembelea Kitete pale kwa sababu ya mkoa huduma ili aweze kurudi nchini kwao hivyo.
Muda ulioutumia kwenye mazoezi unakutosha kiasi gani, ukiangazia pia mpinzani wako nguvu alionayo?
Mpinzani nimemwangalia, yani na ni mzuri kusema kweli, kwa sababu bondia yote ameshapita Olympic, ina maana ni mzuri, ina maana kapita katika foundation ya ngumi. Sasa mimi mwenyewe pia nimepita kwenye mashindano ya amateur, kwa nishapata ile foundation nzuri na nimemwangalia mpinzani wangu. Kwa experience ambayo ninayo kwenye mchezo wa ngumi na mabondia wengi niliokutana nao, Samir Kumar kwangu, yani na promise kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Samir Kumar hawezi kufika raundi ya 5. Yani nawahakikishieni. Yani Samir Kumar hawezi kufika raundi ya 5. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kufika. Kwa sababu kitaka kuamini kinachokisema, nishakisema hichi sana. Umeshaona leo vizuri eh? Na mechi zangu zote ukiziangalia kwenye box record, na mechi 18 za wini, nimepoteza mechi moja nchini Ghana ambayo pia waandishi wa habari na watu wengi waliona jinsi nilivyofanyiwa kule nchini Ghana, yani figisu figisu mpaka kuweza kukosa ule nini ubingwa. Lakini pia vile vile wameona mechi zangu za draw zilikuwa ni hatari sana. Mimi mechi yangu ndio draw, nimedraw na mtu kutoka Olympic ama tena Uingereza, kutoka Jumuiya ya Madola akachukua Olympic, akatoka kuchukua medali ya gold. Kwa hiyo mimi Samir Kumar kwangu hawezi kuniambia lolote kutokana na mechi ambazo nimezipitia. Samir Kumar ninachokisema, nimeona mechi yake ya mwisho ndio kupigana na Marekani. Kapigana na bondia ambaye wanapanga ngumi, yani wanacheza cheza kama vile wanacheza mdako. Hata sasa hivi wanakutana na kichwa kibovu. Yaani mimi nikifika ulingoni nakuwa kama koboko. Yaani huku nikiwa mtaani nakuwa na swali na vaa kanzu vizuri, lakini nikifika ulingoni pale nakuwa kama koboko. Kwa hivyo, kwa hiyo maana wana Tabora niwahakikishie ushindi tena na mkanda, kwa sababu mtu anayekimbia kwenye mashine ya umeme au anayefanya mazoezi kwenye gym amejifungia ndani, wala haimaanishi kwamba ndo atakuwa yuko fiti. Mbona kuna wamama wengi tu wanafanya aerobic kwenye majimu ya umeme na nini, lakini huwezi kumweka hata siku moja apigane na mimi. Lakini pia anafanya kwenye vifaa ambavyo kama anafanya Samir Kumar. Ushaelewa vizuri? Mimi nimemwangalia Samir Kumar. Yaani mtu akiwa mtaalamu kupiga begi au kukimbia kwenye mashine, sio kwamba ndo anajua kupigana. Ushaelewa vizuri? Lakini kupigana kunahitaji ujasiri. Sasa mimi najiamini. Yaani mimi ni nyuki, si unajua Tabora hii. Kwa hiyo mimi ni nyuki, kwa hiyo naamini ujasiri wangu. Nyuki hata iwe mtu hata na mabunduki wana nini, lakini nyuki akiamua kung'ata wanang'ata hata mtu na bunduki zake. Sasa mimi ndio nyuki wa Tabora. Kwa sababu Samir Kumar kazi anayo.
Unatafuta uchapishaji wa kisasa na wenye ubora wa hali ya juu? Karibu Pixel and Point Graphics Tabora. Tunachapisha kila kitu 3D and 2D signs, UV and DTF printing, banners, stickers, picha za mbao. Pia tunashona na kuuza t-shirt na sare za ofisi. Vile vile wanafanya embroidery, yani kudarizi. Tuna brand magari, ofisi, bajaji na biashara kwa ujumla. Tupigie simu sasa tukuhudumie kwa namba 0714 625 0.